Habari, naitwa Beatus kutoka Bright Future. Karibuni katika somo letu la leo kwa muda mchache sana, na somo letu la leo tutaenda kujifunza tatizo la bawasiri au mgoro au kwa lugha ya kitaalamu inaitwa hemorrhoid. Tutaenda kujifunza maana ya bawasiri, lakini tutaenda kujifunza aina za bawasiri. Je, ni vitu gani ambavyo vinasababisha tatizo la bawasiri, dalili pamoja na madhara ya bawasiri. Bawasiri ni tatizo la kuota vinyama sehemu ya haja kubwa. Kuna aina mbili ya bawasiri. Kuna bawasiri ya ndani, lakini kuna bawasiri ya nje. Bawasiri ya ndani, uvimbe huwa unatokea ndani ya eneo la chumba cha kuhifadhia haja kabla ya kutoka ndani ya mwili. Lakini bawasiri ya pili ni bawasiri ya nje ambayo vinyama hivi huwa vinaota sehemu ya kuzunguka haja kubwa. Je, ni sababu zipi zinazofanya watu wapate tatizo la bawasiri? Sababu ya kwanza kabisa ni kupata choo kigumu au kupata haja ngumu ambayo inasababisha presha kubwa katika mishipa ya veni inayopatikana eneo la haja kubwa. Lakini sababu ya pili ni inawakumba watu wengi sana ambao wanakuwa wanakaa kwa muda mrefu, kama watu ambao wanafanya kazi katika maofisi, lakini pia madereva ambao wanafanya safari za muda mrefu. Lakini sababu ya tatu ni ile tabia ya watu kupenda kujizuia kwenda haja kubwa pindi wanapokuwa wamebanwa na haja kubwa. Ile tabia ya kughairi gairi kwamba nitaenda baadaye, nitaenda baadaye, ni sababu ambayo inapelekea kutokea kwa tatizo la bawasiri. Lakini tatizo la nne ni kuharisha kwa muda mrefu, ni hali ambayo inapelekea watu wengi kupata tatizo la bawasiri. Je, utafahamu vipi kwamba wewe unasumbuliwa na tatizo la bawasiri au ni dalili zipi ambazo zinaonyesha kwamba wewe unasumbuliwa na bawasiri? Dalili ya kwanza kabisa ya kusumbuliwa na bawasiri ni kupata maumivu makali sana pindi unapojisaidia. Dalili ya pili ya bawasiri ni kujisaidia kinyesi ambacho kinakuwa kina mchanganyiko na damu. Dalili ya tatu ni kupata haja ambayo inakuwa ni ngumu. Je, ni madhara gani ambayo yanatokana na bawasiri? Madhara ambayo yanatokana na bawasiri ni kupata maumivu makali sana unapokuwa unajisaidia. Lakini madhara ya pili ya bawasiri, inapofikia stage ya nne ambayo inakuwa ni nyama zimesambaa katika sehemu ya haja kubwa, ikikomaa nyama zile zinafikia hatua ya kuanza kutoa usaha na kuoza, na mwisho wa siku inapelekea kansa ya utumbo. Inawezekana ni muda mrefu sana umetumia tiba nyingi sana hazijakusaidia kutatua tatizo lako la bawasiri. Habari njema ni kwamba kampuni yetu ina dawa nzuri kabisa za asili za mitishamba ambazo zimetengenezwa kwa teknolojia kubwa kutoka Marekani ambazo zina uwezo wa kutatua kabisa tatizo lako la bawasiri ukapona na lisijirudie tena. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwa mawasiliano na kwa ushauri. Unaweza ukapiga namba hizi hapa juu au hizi namba utakazoziona hapa chini ili tuweze kushirikishana na kuelezana kipi cha kufanya. Karibu sana, usikae na tatizo, tiba imepatikana. Asante kwa kunisikiliza na Mungu awabariki wote.